Huenda unauliza kwa nini tuhubiri? Biblia imesema ya kwamba katika Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 2 inasema, lihubirini neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Yaani tuhubiri neno la Mungu wakati wote, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Na pia Isaya 40, mlango wa 40 mstari wa 8 inasema, majani yakauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Na pia tukisoma Kolosai mlango wa 3 mstari wa 16 linasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Na pia tukisoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 1 mstari wa 23 inasema sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo, kwa Wayunani ni upuzi. Yaani kumhubiri kwa Yesu kwa wengine ni upuzi. Kumhubiri Yesu kwa Wayahudi ni kikwazo. Kuna watu lazima wakereke, wakwazike. Na kwa Wayunani ni upuzi. Yaani kuna watu ambao wakihubiriwa hili neno linakuwa upuzi kwao. Lakini neno lazima lihubiriwe. Neno lazima lihubiriwe kwa sababu Biblia imesema Isaya 40 mstari wa 8 imesema, majani yatakauka lakini neno litasimama milele. Kama we ni mhubiri, endelea kuhubiri. Usiache kuhubiri. Hubiri neno la Mungu. Mungu akubariki mhubiri.